Somo letu la leo linaitwa wekeza sehemu ambapo unapendwa. Maana ukiwekeza katika sehemu unapopendwa, moja, utaonewa huruma; mbili, kitathaminiwa kitu ulichowekeza. Maana ndani ya upendo kumebeba kuonewa huruma, ndani ya upendo kuna unyenyekevu. Sasa wengi wamewekeza sehemu ambapo wao wamependa. Ukiwekeza sehemu ambapo wewe unapenda, ambapo wewe haupendwi, machozi hayawezi kukauka kwenye maisha yako. Ili upate tabasamu ni lazima uwekeze sehemu ambapo wewe unapendwa. Ila wengi wanajutia maisha haya, waliwekeza mioyo yao sehemu ambapo wao wanapenda, ila wao hawapendi. Unapoisoma ile Yohana 3:16 inapata kuniambia kwa maana Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Tunapata kuona Mungu kitu cha kwanza aliupenda ulimwengu. Kumbe ndani ya kupenda kuna kutoa. Mungu alipopenda akaona nifanye kitu gani cha kipekee kwenye hawa watu ambao nimewapenda katika ulimwengu, akatoa kitu cha thamani. Maandiko yanapata kuniambia akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Tunaona Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwenye wale watu waliomwamini, wale watu wanaompenda. Mojawapo ya mtu akikuamini ni mojawapo ya mtu anayekupenda. Ukiona mtu akuamini ina maana hakupendi. Mungu aliona katika ulimwengu kuna watu wengi sana, wapo wanaomwamini na kuna wengine hawamwamini, hawampendi. Wapo ambao wanamchukia, kuna wengine wanampenda. Sasa Mungu akasema, ili niokoe wale ambao wananipenda, wanaoniamini, ili wasipotee, inabidi nitoe kitu nikipendacho, ambaye ni mwanangu wa pekee. Kumbe ndani ya upendo, mtu mwenye upendo na wewe ni lazima ajue kutoa kitu juu yako, kwa sababu upendo umekaa katika kutoa, sio katika kupokea. Ndio maana Mungu alivyoupenda ulimwengu akaamua atoe, kwa sababu alijua kabisa upendo ndani yake kuna kutoa, bali si kupokea. Ninataka nikwambie mahali hapa, my dear, epuka kutembea na mtu ambaye hakupendi. Kaa naye mbali, sio dhambi. Muweke pembeni, sio dhambi. Sasa mtu mmoja utasikia mjinga anasema kabisa imeandikwa pendeni visivyopendeka. Hakumaanisha ya kwamba watu ambao hawakupendi uwapende. Alichomaanisha Mungu, wale watu wasiostahili kwenye macho ya watu wanaodharaulika, aidha wana ulemavu fulani, wale watu ambao wanaonekana hawawezi kitu, wale ndio aliomaanisha wapende. Sio mtu ambaye hakupendi. Mtu ambaye hakupendi fukuza, mweke akae pembeni, sio wa kwako. Umeng'ang'ania, unapenda unateseka, unapenda unaumia. Umewekeza moyo wako kwa mtu ambaye hakupendi hata kidogo, na bado umezidi kung'ang'ania, umeshikilia, unasema ipo siku atabadilika. Nenda kwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Huyo ni Yesu. Yesu anampenda mtu ampendaye, kwa sababu anajua nikiwekeza ndani ya mtu anipendaye, huyu mtu hatajua kunitangaza vibaya, atanitangazia mema. Unaona kabisa inasema penda visivyopendeka. Unampenda shetani wewe? Mbona kila siku unasema shetani ulaaniwe, kila siku shetani niepuke, shetani, kila siku unamkemea. Maisha yako yamelose kwa sababu uliwekeza juu ya watu ambao wewe unawapenda ila wao hawakupendi. Maisha yako yamekuwa ni mateso kila siku kwa sababu umejitoa sana kwenye watu wasiokupenda. Umewekeza kwenye watu wasiokupenda. Unatamani wakupende ila hawakupendi. My dear, listen me careful. Wache wapite kushoto, sio dhambi. Hakuna maandiko yalipoandikwa pendeni watu wasiowapenda. Hayako. Anza mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Hakuna. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kujua neno la Mungu. Hayo ndiyo maarifa. Umekazania kakaka fulani, umekashikilia, kana kuumiza vya kutosha, umezidi kukashikilia, kana kutenda vya kutosha, unazidi kukashikilia. Toka umekutana nako, hata vocha kajawahi kupa, hata kitu chochote kajawahi kupa, kanasema ngoja nifanikiwe, ngoja nifanikiwe. Tunampima mtu kwenye kidogo alichonacho. Kama kwenye kidogo alichonacho hajakujali, my dear, mwepuke, kimbia mbio nyingi sana. Ni kila siku unapigwa viswahili tu. Ngoja siku milango ifunguke, ngoja siku milango ifunguke. Milango ikifunguka ataenda kwa yule anayempenda, sio wewe unayejing'ang'aniza kwake. Pende anayekupenda. Yesu mwenyewe anasema nawapenda wanaonipenda. Inamaanisha ya kwamba watu ambao wanamchukia naye anawachukia vile vile. Kila siku ni machozi endapo kwa Mungu. Mbona Mungu hautendi kwangu? Mbona Mungu hufanyi kwangu? Mbona sijui nini? Mbona sijui nini? Kwa sababu sio Mungu afanye. Unaenda kinyume na maandiko. Nilikwambia ukienda kinyume na maandiko katika dunia hii ni lazima uhaswe. Maisha very easy. Ila ukienda mistake, ni lazima maisha yako yawe ya majonzi.
Penda mtu anayekupenda, mvute karibu mtu anayekupenda, kwa sababu mtu anayekupenda hata ukimpa 500 ataiheshimu na ataona hey, huyu jamaa amenipa 500 ni kubwa sana kwangu. Hii 500, oh Mungu wangu, hii 500 atashukuru kwenye kile. Lakini mtu ambaye wewe unampenda yeye hakupendi, hata umpe milioni 1 ataona ni ndogo, ataona haina thamani. Kwa nini ataona haina thamani? Hakuna upendo ambao unaonyesha thamani ya kitu chako. Amekaa kukuhuzunisha, amekaa kukuumiza, hajakaa kukutengeneza. Sijui unapata kunielewa nini nazungumza. Yamkini uko kwenye chosen ya kuolewa, unasema Mungu nataka mwanaume. Akisha mwanaume unaenda kuishi naye ni yule ambaye yeye anakupenda. Kama ni mwanaume unasema nataka binti fulani, ili usimame katika maisha yako, ili maisha yako yawe mfano. Hakikisha unaishi na mwanamke anayekupenda. Atajua kuhifadhi kitu unachokipata, atajua kuridhika na kitu unachokipata, atajua kutunza kitu unachokipata, atajua kukiheshimu kitu unachokipata, na atajua kukiheshimu kwa sababu anajua ana ndoto na wewe. Ila yule ambaye yeye hakupendi wewe unampenda, my dear, ukimpa kitapotea. Ni sawasawa unawekeza kwenye pango la kinyang'anyi, pango la kinyang'anyi unadumbukiza tu vitu, pango lenye giza, haujui kwamba vitakuja kuzaa. Mahusiano mengi sana yamekuwa ni vilio kila itwapo leo, kwa sababu uliwekeza moyo wako kwenye mtu ambaye wewe unampenda bali yeye hakupendi. Ili uheshimike katika dunia hii na ili ubarikiwe katika dunia hii, ni lazima uende kama mfano wa Mungu. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ina maana mfano mojawapo wa Mungu, Mungu mwenyewe, sikiliza, anasimama na watu wanaompenda. Mungu mwenyewe husimama na watu wanaompenda, hasimami na watu ambao hawampendi. Ndio maana Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu naye ni mnyama, kwa sababu huyu hanipendi. Sasa wa nini? Wacha nidili na wanaonipenda. Unapoisoma ile Zaburi 91:14 hadi 15 inapata kuniambia kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumuweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Mstari namba 15 unasema ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Sikiliza, Mungu anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, yani kwa kuwa ameonyesha msimamo wa kunipenda nitamuokoa. Yani sio kwa kuwa ameomba kwa machozi, sio kwa kuwa amelia siku nyingi, sio kwa kuwa ameteseka sana. Anasema kwa kuwa amekaza, ameonyesha msimamo wa kunipenda, nami nitamuokoa. Kwa sababu Mungu anaogopa sana, anaogopa sana kumpoteza mtu anayempenda, anaogopa sana Mungu, anaogopa sana. Na hata wewe kwenye maisha yako, mtu ambaye anakupenda sana huwa unaogopa kumkosea, unaogopa kwa sababu wewe si mfano wa Mungu. Sasa wewe unawekezaje kwenye watu wasiokupenda? Wekeza kwenye watu wanaokupenda wewe, acha ujinga. Angalia anayekupenda ndo luka naye, asiyokupenda weka pembeni. Sio dhambi. Hakuna maandiko yaliyosema pendeni wasiowapenda. Asiyokupenda muweke pembeni, dili na anayekupenda. Hayo ndiyo maisha. Very easy. Tembea na anayekupenda, ishi na anayekupenda, wekeza kwa anayekupenda, biashara fungua na anayekupenda, kila kitu fanya na anayekupenda, uone kama machozi yatatokea kwako, kwa sababu mtu anayekupenda siku zote atabeba madhaifu yako, ila unayeng'ang'aniza wewe hauwezi kubeba madhaifu yako. Na upendo huwa unaanza na mmoja, hauanzagi na wawili. Kitu chochote havianzi na wawili. Hata maandamano huanzisha mtu mmoja, anaanza kujaza sumu watu, unakuta mara mia ya watu, maelfu ya watu, sijui mamilioni ya watu wameanza kuandamana, ila yalianza na mtu huyu mmoja. Hata upendo huanza na mtu huyu mmoja, anautengeneza. Akishautengeneza au unakuta unakuambukiza kwako. Sasa wengi sana mnaanza kushoboka sana na watu wasiowapenda kwenye maisha yenu, na mnasema imeandikwa, pendeni visivyopendeka. Mungu hajasema hivyo. Alivyomaanisha Mungu, vile wanavyovidharau wengine, vile wanavyoviona havifai, vile ambavyo havistahili, vina mapungufu, vile ambavyo havionekani machoni pa watu, vile ndio vya kuvithamini watu wengine waliovidharau. Ila hakuna maandiko yanayosema pendeni wasiowapenda. Wekeza moyo wako kwa mtu anayekupenda. My dear, tabasamu kwako haliwezi kukauka. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema no matter what, Mungu awe pamoja na wewe.